Oh my God, it's Tochi Music.
K Touch on the beat.
Mwenzenu kolo kolo, nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu, ila sina shaka naye mpaka milele nipo naye.
Yo, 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 yo. So baada ya muda kidogo kupita, leo tumekutana tena kwa mara nyingine katika channel yetu ya IbeatShivoo. So leo tuko na kitu hii hapa. Huyu aliyeimba na aliyefanya beat ni producer Kitochi, ni msanii pia. So huwa anajipigia beat mwenyewe na anaimba mwenyewe. Nyimbo hii inaitwa Kolo. So tutaona vipi tuliweza kumix. Tutaanza na kick. Then leo watu wangu wa Cubase leo nimewakumbuka. Kuna watu wanalalamika kwamba unatumia sana Pro Tools na Studio One, kama vile wa Cubase nimewatenga. So leo nimewajia katika hii kitu. So tutaanza na kick. Hii ni percussion ambayo ni loop ambayo iko na kila kitu ndani, unajua. So kitu hii niliweka vitu kama so niliweka EQ kwa sababu ya kukata zile frequency ambazo binafsi mimi kwangu mimi niliona tayari kwamba zina shida. So nikaweka EQ nikakata katika hizi frequency hapa ambako kunakuwa kuna high sana hapa. So nikawa nimecut hapo katika dynamics, katika dynamics hizi. So baada ya hapo nikawa nimeweka plugin nyingine ya Awareness Digital Image hii kwa sababu ya kuipa image kuitanua, kuipa stereo. So tukivimute utaisikia sasa ni vipi. So tukiwasha EQ nadhani unaisikia, tukizima unaisikia, tukiwasha. So nikiwasha unaona imetulia. Kisha nikaweka hiyo image, nikizima utasikia kwamba hii groove ya percussion inajikusanya katikati. So nikiweka image ina tambaa, lakini unaweza kaona nilitoa sana, yani nimetoa sana mpaka unaweza kaona hapa ni asi 21 ni 33. So lakini nadhani sikuishia hapo, nilicompress hii kitu nakumbuka. So nilicompress kama hivi. So tuki bypass hii compressor unasikia, tuki bypass inatulia, yani ile percussion inatulia. So tuliweka ratio ya 6, ratio kubwa, tukaweka slow attack, tukaweka fast attack. So vile vitu viweze kuwa vinajiachia, unajua, so vitu vile vinajibana. Kwa hiyo sometimes unatumia njia kama hizi kutokana na chombo chako jinsi unavyokisikia ndio jinsi utakavyokiseti. So pia compressor hii imefanya hizo percussions ziendelee kuwa smooth zaidi. So nadhani nikawa nimeishia hapo katika upande wa e na nili kick. So tuje katika bass.
So katika bass nilicut katika low kidogo huku na nikatoa high kidogo nikakata ili kuitengeneza tune ya bass ambayo binafsi mimi niliona ina sound vizuri. So lakini pia nilitumia compressor. So nikatumia compressor hii ambayo katika compressor hii nilitumia kama side chain ambayo ni side chain kwenye kiki. Unaweza kaona hapa kwenye kiki kuna hizi bass strip ambazo ni bass ambayo nime side chain kwenda kwenye kiki. Kama hivyo. Lakini bass hii kiki kuna sehemu huko nilikata kwa sababu kuna sehemu kuna lapo kwa nachana mbele. So katika maeneo haya nilijaribu kama hivi. So nilicut kick nika cut. So hizi nali ni kama kule kule tuliko sawa, lakini huku nikuja nika cut high na low kutengeneza filter. Kama hivyo. So kitu kingine hapa zitakuwa ni hivi vitu hapa. So hizi kwa naona ni log drums ambayo kuna kitu kingine kilichanganyika kama ndani humo, ambako yenyewe nilicheza nayo hivi. Nilicheza nayo kwenye upande wa compressor tu, upande wa EQ tu, ambako nilikati high. So tukibypass hapa tusikia. So tuki bypass tusikia. Kama hivyo. So baada ya hapo ikafuata kitu kingine ambacho kilikuwa ni hiki. Hii ni bass, kama bass fulani lakini ya log drums, ambayo hii sikufanya kitu chochote kile zaidi ya kuibalance tu peke yake. So baada ya hapo ikafuata kitu kingine. Ambayo ilikuwa ni piano. So tukibypass track zote na sound hivi. Kama hivyo. Lakini niliwekea hii S1 image kwa sababu ya kuitanua. Nadhani unasikia. So nikiiwasha, nikiizima, nikiiwasha, nadhani unasikia matokeo ambayo yanatokea. So pia unavyokuwa unafanya mixing, labda unapiga beat, lazima uwe una idea kwamba hapa kifanyaje. Pia unasikiza chombo chako kinahitaji kitu gani ili uweze kukiwekea na kikae sawa. So baada ya hapo ikafuatia, nadhani hii ni rolling. Hii ni rolling ambayo nilikata low huku.
Kiachia. Lakini niliwekea reverb kwa sababu ya kuipa space hii rolling yangu. Nikizima hii reverb utasikia inavyo sound. Tukiwasha sikia inavyo sound, inakuwa na space. So moja kazi kubwa ya reverb katika vyombo ni kuvipa space. So ikafuatia kitu kingine ambacho ni hiki. So hiyo nadhani ilikuwa ni mute guitar ambayo nilikata katika high frequency. Tukizima utasikia na sound hivi. So nikaiwekea hii kukata hizo high ambazo binafsi niliona hazihitajiki katika chombo changu hichi. So ikawa mosi kama hivi, lakini katika plug ya CLA hii ambayo huwa binafsi huwa naipenda kwa sababu inaipa pia space chombo changu na kukipa reverb na delay. So na hii huwa naichukua naiweka tu kama ilivyo, hakuna sehemu ambayo kuna ichezea, huwa iko hivyo. Lakini pia katika plug ya PSP hii kwa sababu ya kukitanua chombo changu na kukipa space nzuri na kiwe kimechanuka vizuri. Tukiachia so kuna hivi vinanili hivi vibatibati hivi, nadhani lenyewe nilivipunguza tu basi. Lakini pia kuna kitu kingine hichi ambako nilikata kwenye low na high. Kama hivi. Chenyewe kilikuwa kina sound hivi. Baada ya kukata kika sound hivi, so kikawa kina utulivu wa kutosha. So tukiviachia hapa, kuna kitu kingine hiki hapa. Kitu kingine hiki. So nikiwekea image lakini kama nimekipani. So baada ya hapo nadhani biti haikuwa na vitu vingi sana, yani ni vitu vichache tu. Ilikuwa na vitu vichache sana, haikuwa na vitu vingi. Hii ikawa nimeikatia katika low tu huku basi, hakuna sehemu nyingine ambako niliichezea. Kwa hiyo kama hivyo upande wa beat kama tumemaliza, ni rahisi sana kufanya. So ukiwa na kifaa ambacho unakifanya huwa inakuwa ni rahisi, lakini ikiwa ni hujui unachokifanya binafsi huwa inakuwa ni ngumu sana kujua unataka kufanyaje. So lakini pia Nikumbushe tu kwamba huduma ya mixing natoa kwa bei poa kabisa. Kama una kazi yako unaweza ukanicheki. So tukafanya tusikilize beat. So lakini baada ya hapo vitu vyangu katika beat nika nimevikusanya nikaviweka katika group moja, yani ile ambayo ita control beat nzima. So katika group nika nimeweka plug hii ya Clam ambayo ni tape ambayo inaongeza kala, lakini pia ukiweka ina boost muziki, ina boost. So unaweza ukasikia. So kama hivyo. So tuje katika vocal. Na vocal yetu ndio hii hapa.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu.
So to mute plug zote. Tufanye tu tuitoe hapo kwenye group kwanza, tujitegemee.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu, ila sina shaka naye mpaka milele nipo naye.
So vocal yangu nasikia ina punch sana, ingawa nimezima effect zote. Ukiangalia effect zote nimezima. So unaweza kuona nimezima effect zote hizi, nimezima na nimeitoa hapo kwenye group, lakini ukisikia vocal yangu ina punch ya kutosha.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu,
Yani iko katika compressor. So tuanze kwanza na hii autotune. So nitakwambia kwa nini vocal yangu iko katika compression wakati plug zote ukiangalia unaona nimezima. So tuanze na autotune tu, niliweka hii.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu.
Baada ya hapo nika EQ.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu.
So nikaona EQ hiyo haijatosha kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Nika nimeadd EQ nyingine ambayo ni hii ya hapa hapa katika channel track hii.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu.
So ukisikia vocal yetu ina sound hivyo, tuiruhusu je kwenye group. Group letu ni hili hapa namba 1.
Ila sina shaka naye mpaka milele nipo naye.
So kabla ya kuleta kwenye group, kuna kitu nataka nionyeshe kwa nini vocal yangu ina punch. So naitoa katika group. Sasa kwa nini vocal yangu ina punch? So kuna njia ambayo nimetumia kucompress, ambayo njia hii pia na wewe unaweza ukaitumia. Hata ukiangalia vocal yangu hii unaweza kaona vocal yangu ipo katika compression, unaweza ukaiona. Sawa, vocal yangu ipo katika compression. Sasa kwa nini ipo katika compression? Ni kwamba kuna njia ambayo nimetumia. Una double click vocal yako mara mbili pap, kisha double click itakuletea sehemu kama hii, sehemu kama hii. So katika sehemu kama hii hapa chini kuna kitu kimeandikwa process hapa. So uta click hapa katika process, alafu utakuja katika sehemu ya add Nakumbuka ni add plugin hapa. So uta add plugin hapo wewe binafsi unaweza ukaitumia. So mimi nimeadd ili kufungua hizi channel hapa. So huku ndani utaona kuna plug kibao. Hizi ni vitu ambavyo havitakiwi kuwepo, hivi ni vya kufuta. So utaona kwa nini vocal yangu ipo compressed. Sasa nazima hizi compressor ambazo niliadd huku, nazima. So utaona vocal yangu ina mabadiliko. Angalia vocal yangu, umeona vocal yangu kilichofanyika katika vocal yangu, utaisikia.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu.
So na hadi nikaadi compressor ya kwanza ambayo ni hii. Angalia vocal yangu inavyobadilika, mawimbi yake pia unaweza kuona, unaona mawimbi yake yanabadilika, hata katika compression yake inabadilika. Sikiliza.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu.
Nikimute, unaona vocal yangu imeshuka.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu.
So compressor yangu ya kwanza kutumia ilikuwa ni hii ya Fit, na katika mfumo huu plug inatakiwa iwe katika mfumo wa mono, yani plug ambazo utakazozitumia katika mfumo huu zinakuwa ni mono. Ni wewe sasa utakavyochagua kwamba utumie stereo au mono, lakini kwa sababu hii ni track moja ambayo inaingia katika mfumo wa mono, so plug pia inatakiwa iwe katika mfumo wa mono vile vile. Nadhani naeleweka hapo. So plug yangu ya kwanza kutumia ni hii compressor ambayo nimeiseti hivi. Katika release nimeweka auto, maana yake release haifanyi kazi, lakini nikaweka fast attack, pia nikaweka ratio ya 3. Threshold utaseti kutokana na vile ambavyo wewe vocal yako unasikia na sound, ndio jinsi unavyoseti threshold. So plug ya pili ilikuwa ni CLA3A ambayo tukiwasha utasikia na ilichokifanya na yenyewe. Angalia vocal yangu, umeona imezidi kufanya compression. Sasa hii imefanya kazi ya kuishusha. Angalia ni hapo nime bypass, so na active, unaweza kuona vocal yangu inafanya processing hapa.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu.
So unaweza kuona hivyo seti compressor yangu kama hivyo. Plug ya pili ya tatu kutumia, compressor ya tatu kutumia ilikuwa ni Puing Child 660. Plug hii tukiwasha yenyewe tuone inafanya kitu gani. Nadhani umeona ilichokifanya.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo.
So niliseti katika input gain 12, katika threshold nimeweka 4.4, katika time nimeweka 1, output gain sikupagusa. So hizi na seti kutokana na jinsi nilivyokuwa nasikiliza, sio kwamba unaweka weka tu. Kwa hiyo hata yote ulivyokuwa unafanya, basi zingatia katika kusikiliza zaidi kuliko kutazama na kuweka weka. Epuka kukalili. So baada ya hapo nikaa nimeweka de-esser, na naweza kuona de-esser, ukiweka de-esser inafanya kazi gani hapo. Nime mute, so nikiwasha utaweza kuona inafanya kazi gani kama hivi.
Mwenzenu kolo.
Lakini de-esser hii sikuitumia, kama unavyoona sikuitumia, nilimute. So baada ya hapo nikaweka limiter kwa sababu ya kulimit muziki, compressor yangu imefanyia compressor sana, vocal yangu imefanyia sana compression kubwa. So nikaweka limiter, ika limit muziki wangu kama hivyo unavyoona.
Mwenzenu kolo kolo.
So tukiachia na beat.
Touch on the beat.
Nimelishwa viutamu.
So tumute vitu vingi. So tumute ile group. Sikia.
Touch on the beat.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu.
So baada ya hapo kufanya hicho kitu, nikawa nimeenda katika group kufanya mambo yangu mengine kama Kawaida. So njia hiyo kama utaweza kuitumia ni njia nzuri sana ambayo utaona mwenyewe kama unavyoona hapo kitu gani ambacho inakufanyia. So baada ya hapo tuisend vocal yetu katika group sasa.
Touch on the beat.
Tamu yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu ila sina.
So katika group letu tulikuja kwanza huwa nakata katika midi hii hapa. Mara nyingi huwa vocal zangu nyingi huwa nakata katika midi hii kwa sababu naona kuna kitu huwa inanifanyia ambacho binafsi wanaona inakuwa imekaa sawa.
Touch on the beat.
Mwenzenu kolo.
So baada ya hapo plugin ambazo zilifuata huku ndio CLA vocal hii, CLA vocal na liseti kama hivi. So katika bass nikawa nimeacha, katika treble nikawa nimetoa, compressor nikawa nimeacha katika sehemu ya push kwa sababu ya kuendelea kufanya compression nzuri zaidi katika na vocal yangu. Then katika delay nikatoa dB4 na katika pitch nikawa nimetoa dB4 kama hivi.
Touch on the beat.
Mwenzenu kolo kolo, nimelishwa viutamu yantoka home mpaka
Mute, kiwasha. So unaweza kaona vocal yangu inakuwa smooth alafu inakuwa imechanuka vizuri. So baada ya hapo nikatumia plugin nyingine ambayo multiband compressor ambayo inafanya kazi kama EQ kwa sababu ina control zile band tofauti tofauti kwa kama compressor na kafanya kama EQ.
Touch on the beat.
Mwenzenu kolo kolo, nimelishwa viutamu yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu ila sina shaka naye mpaka milele nipo naye na
Tukimute, tukiwasha. So tulicheza na low, tuanze na low huku. So nilitoa kabisa low, lakini tuje katika sehemu ya mid.
Nirudi utotoni mie, dhambi zake nipewe mi mwenzenu nimependaga ananipenda wanikoleza unaniweza
Katika sehemu ya low mid hii nitoa dB4.2. So katika sehemu ya mid hapa
kwenye bedo unanimaliza, napenda michezo fimbo cheza na kuchapa
so kama hivyo unavyoona.
na kuchapa unaliang'ang'a.
Touch on the beat.
Mwenzenu kolo kolo, nimelishwa viutamu
So kama hivyo.
yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu ila sina shaka naye.
So baada ya hapo kama hadi plugin nyingine hii Meta Flanger ambayo binafsi inanipa matokeo mazuri, yani nataka vocal yangu iwe ina shine na kama inatembea fulani hivi, lakini utaiseti hii.
Touch on the beat.
Mwenzenu kolo kolo, nimelishwa viutamu yantoka home mpaka
Unaona vocal kama inakuwa ina round fulani hivi, kama unavyoona kuna modulation hapa, vocal inatembea, vocal inakuwa pia inatembea hivyo kiasi fulani, lakini sio sana. Kwa utaseti, so ni seti katika feedback hapa, nikaseti katika mixer hapa, nikawa nimeseti kwa sababu hapo utakuta kuna asilimia 50, hapa pia utakuta kama asilimia 50 vile vile, lakini pia kuna delay hapo utakuta nadhani vitu kama hivyo. Kwa utaseti kutoka jinsi vile unavyotaka vocal yako itembee, lakini ukisikiza vocal yangu ina kama
Touch on the beat.
Mwenze
ina noise, so nikawa nimeweka NS1 noise hii kwa sababu kati zile noise ambazo zipo.
Touch on the beat.
Ukisikiliza
Mwenzenu kolo kolo, nimelishwa viutamu yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu ila sina shaka naye.
tukimute. So kama hivyo tukawa tumeweza kumix vocal yetu katika upande wa insert plug. So tuende katika sehemu ya reverb na ma effect mengine haya, ma effect send haya. So ya kwanza ilikuwa ni reverb.
Touch on the beat.
Enu kolo kolo, nimelishwa viutamu yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu ila sina shaka naye mpaka milele nipo naye.
So reverb ambayo nilitumia ni reverb hii hapa, ni reverb ya wave. So unaweza kuona nilivyoiseti, nadhani Darasa ya reverb nimeshaitoa huko nyuma, kama mtu bado hajabahatika kuiona basi darasa, basi arudi video za huko chini ataona reverb vipi, jinsi ya kuset reverb. Kwa hiyo sio ya kuizungumzia sana reverb, so lakini ni set chain. Baada ya hapo nikaweka PSP kwa sababu ya kuipa space, kama ukisikia vocal yangu inavyokuwa yani vocal fulani ambayo imejaa fulani hivi, unajua. Unasikia?
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu.
Lakini plugin nyingine ilikuwa ni EQ kwa sababu ya kata hizo nanili low na high ambazo hazitaki kuwepo katika reverb mara nyingi, lakini kuna baadhi ya watu wanaziacha kutoka jinsi vile wanavyotaka, jinsi inavyo sound. So vitu vinaenda kama hivyo. Plugin nyingine ilikuwa ni delay hii.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu, ila sina shaka naye.
Kama hivyo. So una set kama ndivyo unavyoona, lakini pia delay hii huwa inasemea reverb. So katika reverb mimi huwa naweka size 100, alafu katika mixer yake huko na set kama 70, siku mara nyingine 60 kama hivyo unavyoona, 62.7 hivyo. Lakini ngadi saturation kwa sababu ya kuipa color na distort ambazo zinataka ziwemo.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu, ila sina shaka naye, mpaka milele nipo naye, napendana na yeye, hata mtu pigeni mawe, anitume sokoni irudi utotoni mie.
So kama hivyo, plugin nyingine ilikuwa ni doubler.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka
So plugin nyingine ilikuwa ni CLA vile vile.
Toka home mpaka Molo, aishiwi na hamu, ila sina shaka naye, mpaka milele nipo naye, napendana na yeye, hata mtu pigeni mawe, anitume sokoni.
So baada ya hapo kuna hizi vocal ambazo zinaitikia hapa.
Mwenzenu kolo kolo nimelishwa viutamu, yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu, ila sina shaka naye. Mwenzenu kolo nimelishwa viutamu, aishiwi na hamu. Sa, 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 sa.
So kuna hii kitu ambacho kinaanza mwanzoni hapa.
Mwenzenu.
So hichi ni mambo yale yale tu yanajirudia rudia. So nikaweka flanger, sema hii niliwekea flanger kubwa kidogo. Niliwekea flanger kubwa kidogo kama kwenye mix hapa nikaacha 40, kwenye feedback nikaweka paka 20, kuna delay nikaweka paka 2.2, kwa ika sound hivi. Sikiliza. Kwa hiyo vitu kama hivyo. So tukutane katika sehemu ya pili katika upande wa kumix chorus na Tumalizia katika sehemu ya chorus.
Kolo, mi kwako kolo, boya sana.
Kwako kolo, I'm ready, siwezi subiri tomorrow. Nipe baby, nipe tupashe kiporo. Niko danta kufata pakwa moro. Na ulivyo sex takuramba yugoko. Umenipa nini, umeniganda kirini. Nikiwa na wewe hani stress za nini? Koko I'm serious, we. For sure when you genius, babe. And you got sex body baby, you are loving eyes na nifanye niwe deep. Wanikoleza, unaniweza. Na kwenye bedi wanimaliza. Haha. The swags baby. Ala.
Kolo, mi kwako kolo.
So ciao.